Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naamini inawezekana si salama zaidi kwa sababu ya kwenda kupambania pia hatua ya kwenda kufuzu kwenye michuano ya CAF Champions League kwenye upande wa hatua ya group stage. Yanga msimu uliopita walikuwa na bahati mbaya kama unakumbuka, baada ya international break mechi yao ya kwanza walienda kucheza dhidi ya CR Belouizdad, walienda kwenda kumiss Djigui Diarra. Unaona namna ambavyo zahma walioenda kwenda kukutana nayo. Mechi ya pili dhidi ya Mamelodi Sundowns pia Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki wamekuja kuripoti siku moja kabla kuelekea kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa na ningependa zaidi CAF wao wanaiangalia pia na ratiba yao ya hii michuano. Pengine kusingekuwa kuna ulazima wa mechi kuchezeka siku ya tarehe 14 na tarehe 15. Pengine wangesogeza mpaka hata tarehe 20 ili kuwapa wachezaji hawa ambao wametoka kwenye upande wa mataifa yao muda wao na wenyewe kuweza kupumzika zaidi.
Okay.
Yeah.
Naungana na hilo. Naungana na hilo.
Unajua shida
Sababu ndio tukimbizane pia na 2025.
ya ndio maana nakwambia, kwa sababu ukiangalia michuano ni mingi sana. Naamini ni pointi ya msingi of course, na sababu hawa wachezaji wengi ambao wanaitwa kwenye mataifa yao, wengi wao wanatoka kwenye vikosi vya ambavyo vinaanza kwenye timu zao. Kwa hiyo moja kwa moja inalazimu, nao ni binadamu unajua. Na ndio maana hata mwalimu wakati mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga alizungumza, hana uhakika kama atawatumia kwa sababu hajaonana nao na hajaangalia mazoezi ya mwisho yatakuwaje. Kwa hiyo inakuwa iko 50-50, lakini binafsi inatuhitaji pia kujiandaa kisaikolojia. Ndio maana tunakuwa tunahitajika kusajili wachezaji wengi zaidi ambao ni bora, ili hata ikitokea issue kama hizi kunakuwa na replacement. Ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika of course, kwa sababu ukiangalia baada tu ya mechi za tarehe 20 na marudiano tarehe 20, ligi yetu itachezwa mechi kadhaa, tutarudi tena kwenye mechi za itasubiri tena draw ya nini ya group stage. Hapo tena kutakuwa kuna mkimbizano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kuepukika kutokana na ratiba na michuano kuwa mingi. Nadhani ni wachezaji na timu kuendelea kujiandaa tu, kwa sababu hakuna namna ambayo itakuepeka hii ratiba.
Jiandaa. Hivi kwa mfano Diki angepasuka jana jicho pale, unajiandaa nini pale?
Kwa sababu nilikuwa nawaza majeraha yake ana majeraha
Kuna replacement.
Majeraha.
yake.
Yaani sasa ni vitu ambavyo haviwezi kuepukika hivi. Yaani kwamba ni football kimetokea kwenye kazi na alikuwa kwenye majukumu ya timu pia ya taifa.
Sababu leo tarehe 11, tarehe 11 Simba wanaenda kucheza tarehe 15.
Yaani hakuna namna. Yeah. Kwa sababu hata haya tuseme sasa mfano Diki ndo ameumia, hata unawaambia tarehe 20.
Wana siku mbili tu hapo.
Ina maana hapo kwa sababu hii ina maana hii leo siku moja tunahesabia siku ya safari, hao wanatoka huku
Hii ishaisha hii.
Ndio maana
wanaenda huku, wanatoka huku wanaenda huku.
Umeelewa?
nakwambiaje, manake tulikuwa tunazungumzia hivyo, tuiweke tarehe 20.
Yeah. Bora Yanga tarehe 15 kuliko Simba no, bora Simba tarehe 15 kuliko Yanga tarehe 14. Ina maana Yanga ana siku mbili tu ya tatu mechi.
Alafu na Yanga ndo wameondokewa na wachezaji wengi wa
Sasa
Kumi na ngapi? 14. Fadlu mwenyewe alizungumza akasema kwamba hawa wachezaji watakaoondoka na hawa ambao watakaosalia kambini kuna utofauti mkubwa sana.
manake tukisema
Hawa washapata testa ya mechi mbili za kirafiki. Wamecheza na Al Hilal, wamecheza na JKT.
kitu ambacho naweza nikaungana na Juma ni hichi kwamba pengine labda baada ya mechi hizi kulikuwa kuna mechi za ligi, yani zingebaki za ligi zisiwepo za kimataifa.
Yeah. Kuliko hizi za ligi unaweza ukafanya rotation.
Tunazungumzia siku zinazidi kwenda nazo pia. Sio kwamba hao hawaoni hicho ambacho nyinyi mnakizungumza. Kumbukeni hapa kuna mechi pia za marudiano. Alafu bado tena kuna hizi timu ya taifa bado inabidi na zile zije zinazicheze.
Zinacheza tena Oktoba nafikiri.
Unaelewa? Alafu tena kuna group stage ambayo itapangwa tena September.
Yeah, kuna
Sijui mnaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo
mambo ni